Yangu. Mungu niende kazini, niende kapambane. Angalau hata mpate kula.
Sawa mume wangu, na uende salama huko uendako, na pia urudi salama.
Sawa mke wangu, uwe na baraka tele. Hodi. Dada, mambo?
Salama.
Mzima?
Mzima, sijui.
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu. Samahani dadangu, mi kazi yangu hapa mimi ni naosha osha vyombo. Kwa hiyo natembea nyumba kwa nyumba, kama mtu anataka kuosha vyombo namuosha angalau napata riziki hata kidogo dadangu.
Kakaangu, vyombo nimetoka kuosha sio muda mrefu na sina vyombo vingine.
Dadangu, hamna hata kazi hata ya kudeki?
Hapana kakaangu, kazi zote nimemaliza kufanya.
Haya, asante dadangu.
Sawa, karibu tena.
Odi. Odi.
Karibu.
Dogo, mambo?
Poa, shikamoo.
Marahaba. Kwema?
Mzima. Karibu.
Samahani, mamako yupo?
Ah, mamangu hayupo, ametoka kidogo.
Samahani, au dada yako yupo? Maana mi kazi yangu mimi naoshaosha vyombo, kwenda pita nyumba kwa nyumba, kama kuna vyombo vichafu, yani naomba kazi naosha vyombo. Kama dada yako yupo naweza nikaongea naye.
Mimi sina dada na vyombo vimeshaoshwa.
Basi asante.
Hello. Ya, ndo mimi. Karibu. Kakoso?
Ndio, ni mteja wangu. Anashikiliwa kwa kesi gani? Okay, sawa, anakuja kituoni sasa hivi. Kakosa. Yaani Kakoso amezidi. Hata kama wanasheria tupo kwa ajili ya kila mtu, lakini Kakoso anapoelekea siku hii ni too much. Siendi.
Davero, mambo
Poa, kwema?
zima?
Salama za huko kwenu?
Mimi niko poa, naona sijaja siku mbili tu hapa, naona hadi nimeshika na fence.
Ndio tumeweka kakaangu.
Vipi? Mimi nimekuwa nimekuja hapa, vyombo vipo, nioshe dada, kala nipate hata riziki na mimi.
Hamna, nimeona siku mbili tatu hivi hujapita. Naona nioshe mwenyewe.
Hama hata ambavyo hata umekunywa chai hata kidogo hata sasa hivi.
Hapana, hamna kakaangu.
Basi sawa.
Haya, karibu tena.
Yes, anajikuta tembo. Ngoja sasa simba nikamuonyesha.
Shikamoo kaka.
Marahaba. Hivi mdogo wangu, ulifikia wapi ile swala kumtafuta ule kijana?
Nimejitahidi kadri ya uwezo wangu lakini nimeshindwa kumpata.
Mdogo wangu, yaani nakuagiza kitu kidogo tu alafu unakata tamaa na unashindwa kukitimiza, alafu unasomea tena uanasheria. Haya sasa ndo umepata mteja. Unaweza kweli ukasimama mahakamani na mtu ambaye amekuzidi pengine elimu?
Hamna kaka, mimi sijakata tamaa.
Haya basi, nenda madukani huko kaangalie kitu cha kupika leo.
Ndio kama hivyo nilivyokuambia ndugu yangu Lizo. Yaani nimezunguka kila kona, kila ninapozunguka kazi sipati. Watu wananiambia tumeshaosha vyombo, tumeshaosha vyombo, tumeshaosha. Hadi najiuliza nina mkosi gani? Ndugu yangu, nimezunguka kwa kweli na nina njaa vibaya yani. Sasa sijui hata familia yangu imekula nini kule.
Pole sana.
Sasa Lizo, ndugu nilikuwa naomba unisaidie hata shilingi 2000 tu, ili angalau wale kule waweze kwenda chooni. Then nikishafanya kazi nitakuja nikurejeshee, maana najua hii ni biashara.
Usijali, mimi nitakusaidia hiyo pesa ukale. Karibu dada, nikusaidie?
Nilikuwa nahitaji Kiumba. Mambo
Safi mzima?
mzima za siku?
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu za siku.
Salama. Samahani, tangu tuonane siku ile hatujaonana tena. Nilikuwa na shida na wewe muda mrefu na kutafuta. Tunaweza tukaongea kidogo?
Sawa.
Kajikolea mtoto mzuri hapa hapa. Kwa na msaka ule. Kashajipatia maisha.
Kaka, mtu mwenyewe ndio huyo hapa. Karibu, hapo ndo nyumbani kwetu.
Shikamoo.
Karibu kae kwenye kiti. Samahani, naomba niongee naye mara moja. Habari yako kijana?
Salama. Kwema kaka?
Kwema. Unaitwa nani?
Naitwa Kiumbani.
Hilo jina linanikumbusha miaka ya nyuma kijijini kwetu kulikuwa kuna mzee anaitwa Mzee Kiumbani. Alikuwa ni mzee wa busara sana, mwenye hekima na alikuwa ana roho nzuri sana ya kusaidia watu. Lakini bwana Kiumbani, nilipewa taarifa zako. Dadangu kuna siku alipata matatizo na wewe Mungu alikuweka karibu naye. Ukaona lile tatizo na ukabahatika kumsaidia. Kiukweli una roho peke yako, kwa sababu pesa zilikuwa ni nyingi, na nikikuangalia muonekano wako na kitu ulichokifanya ni vitu viwili tofauti. Na hii ndio maana nimeanza kukupa historia ya nyuma kwamba kuna mzee namkumbuka alikuwa ni mkarimu na ana tabia kama za kwako, alikuwa anaitwa Kiumbani. Na imani basi wazazi wako walikupa jina lenye baraka. Nimekuita hapa, nina shida na wewe, na ni muda mrefu sasa nimekuwa nikikutafuta, na dada yangu nilimtuma mara kadhaa, lakini jitihada zake zilikuwa zinagonga mwamba, ila leo Mungu ameamua atukutanishe. Wewe unafanya kazi gani?
Mimi hapa, mimi kazi yangu huwa ni kuosha vyombo. Kwa hiyo huwa nazunguka nyumba kwa nyumba, nakaa naomba kazi ya kuosha vyombo, then najipatia riziki.
Yaani unamaanisha una vyombo, watu wanavyomaliza kula, wewe kazi yako ni kuchukua vyombo na kuosha?
Ndio.
Okay. Mimi kuna kazi nataka nikupatie. Nina miradi yangu nataka nianzishe.
Lakini nahitaji wewe uwe msimamizi wa miradi. Je, uko tayari kwa hilo?
Si kaka, nashukuru sana. Nashukuru sana kwa kunipa kazi. Lakini kwa upande wangu mimi itakuwa ni ngumu, kwa sababu elimu yangu mimi iko chini sana.
Unajua Bwana Kiumbani, naomba nikwambie kitu kingine ambacho unatakiwa ukifahamu. Kwenye utu elimu haina nafasi. Utu wako ndo unakupa hii kazi na sio elimu yako duni. Naomba pia ulikumbuke hilo.
Sasa kaka, nashukuru sana. Nashukuru sana na wewe una moyo hivyo kaka kusaidia watu.
Je, unaishi na wazazi labda na familia?
Mimi naishi na mke wangu na mdogo wangu.
Kumbe unaishi na mke pamoja na mdogo wako. Basi hamna shida. Mimi naomba ukawape taarifa tu, kesho uje uanze kazi. Na tena itakuwa vizuri kama ukiwa unakaa hapa hapa.
Sawa kaka.
Hamna shida. Jisikie uko nyumbani. Ndugu zangu, naomba mjisikie kama mpo nyumbani. Na kuhusu vyumba vya kulala ni vile ambavyo nimeonyesha, kwa hiyo mtakuwa mnapumzika pale. Lakini pia ndugu yangu Kiumbani, kuanzia wiki ijayo wewe ndio utaingia kazini rasmi. Kwa hiyo sasa hivi naomba jisikie free, anza kuzoea mazingira. Unajua ni ngumu kidogo kutoka kwenye sehemu moja kuja sehemu nyingine kwa sababu ya mazingira. Kwa hiyo anza kuzoea mazingira kuanzia sasa, kipindi hichi ambacho tutakuwa tuko nyumbani. Lakini pia kuhusu swala la mke wako, nishawasiliana na daktari na kesho ndo ataingia kwenye chumba cha upasuaji.
Kaka, mimi nishukuru sana. Nishukuru sana sana sana. Mwenyezi Mungu akujali. Azidi kukupa moyo huo huo kusaidia watu.
Basi hamna shida. Na cha muhimu ni kwamba nahitaji uwe na moyo kama uliouonyesha mwanzo. Ina maana ya kwamba uwe na utu ule ule na ubinadamu ule ule ambao ulifanya mimi na wewe leo tukakutana. Kwa hiyo naomba Mungu akupe pia imani na akukumbushe pia. Basi mimi niseme tu asante.